Nadhani ni zao ambalo linaongoza kwa nchi. Kwa hiyo hapa tuna heshima sana kuwa na mwenyekiti wa bodi tajiri katika tasnia hii ya kilimo, na hasa nimefurahi zaidi kumwona mkurugenzi wa TARI Naliendele, manake ni kituo ambacho kinasifika kwenye swala la korosho. Sasa niende tu haraka haraka kama alivyoniambia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nieleze fursa ambazo CRDB inawekeza kwenye korosho. Nilivyoalikwa kwenye mkutano huu, niliangalia tu haraka haraka takwimu. Benki ya CRDB mpaka sasa imeshatoa mikopo ipatayo bilioni 747 kwenye kilimo, lakini bilioni 473 zimeenda specifically kwenye korosho, na mikopo 17 nchi nzima imeenda kwa wakulima kwa AMCOS 150 za korosho, lakini kwa wakulima 12,000. Cha kusikitisha sana, hizi takwimu zote wanufaika ni mikoa ya Mtwara, Lindi, Tandahimba, yani Tanga hakuna. Hizo ndo data ambazo zimenisikitisha mimi kwa haraka haraka. Lakini fursa imekuja. Nitoe pongezi sana kwa mkuu wa mkoa tangu alipofika. Anapigania sana fursa za kilimo. Kwanza ameanza na Katani. Yaani alipofika ametubana vizuri sana CRDB na tukamwahidi kwamba tutafanya kazi na AMCOS zote za Katani. Amesema hapa. Lakini pia tumekuja kwenye korosho. Mpaka sasa pia tumeongea specifically na Duga AMCOS. Bodi ya korosho ya Tanga kama wako hapa ni mashuhuda. Tumekaa nao, tumefanya nao vikao kadhaa. Kwa hiyo sisi kama CRDB kwa kweli tunatoa mikopo. Riba pia imeshapungua mpaka 10% hivi inavyoendelea kwa CRDB kwa mikopo ya kilimo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Hatutoi tu mikopo, tunatoa pia na zana za kilimo. Tuna ushirika na makampuni mbalimbali ambayo yanatoa zana za kilimo ambazo sasa zinaenda zenyewe zana za kilimo ikishatolewa kama mkopo, yenyewe pia inakuwa ni sehemu ya dhamana. Kwa hiyo dhamana pia sio tatizo. Tuna taasisi ambazo tunashirikiana nazo kwa dhamana. Vile vile tunaangalia pia AMCOS. AMCOS wanaweza wakakopeshwa kama AMCOS. Kwa hiyo kuna zile dhamana za ardhi tunaangalia kulingana na AMCOS. Kwa karibuni sana, niwakaribishe CRDB. Tuna fursa mbalimbali za mikopo yote ya kilimo na mazao mkakati yote ya kilimo.